Kabla ya vitu vyote, mimi naweza kwenda inaigizwa, na baadaye nitachukua mwakilishi mmoja kutoka kwa wazazi na nitamuuliza, je, mzazi, kupitia igizo hili tunakwenda kuigiza, wewe mzazi umejifunza nini?
Katika jiji la Dar es Salaam. Naitwa Dr. Nasibu Mramba, mimi ni kaimu naibu mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE. Tumeona wanafunzi hapa, hii shule inaenda zaidi ya mitaala ile ya darasani.
Na je, wewe mzazi kupitia igizo hili utafanya nini?
Wanawafundisha wanafunzi stadi nyingine kama lugha za kigeni, michezo na vinginevyo, vitu ambavyo kwa ulimwengu wa sasa hivi ni muhimu sana, kwa sababu vinaweza kuwafanya hawa wanafunzi wenyewe waweze kutafuta ajira, wajiajiri na waajiri watu wengine.
Kwani mbele yenu hapa kuna wahusika wakuu hawa wawili ambaye ni Baba Kalulu na Mama Kalulu ambaye yupo kule mbele, na wahusika wengine kama Kalulu na ndugu yake pia, na kuna wahusika wengine, kuna Uncle Siseme, pia kuna mhusika mwingine anaitwa Mdogo Asili.
Lakini lingine zuri zaidi, wanafundisha lugha za kigeni ambazo unazofahamu kwamba katika ufanyaji wa biashara za kimataifa kama unajua lugha moja basi inakuzuia sana. Lakini tumeona kwamba wanafunzi wanafundishwa lugha za kigeni ambazo zitawawezesha wao kufanya hata biashara za kimataifa.
Sasa bila kupoteza muda, ndugu wazazi, kumbukeni nilichoahidi kwamba kuna swali baada ya igizo hili. Kwa hiyo wazazi, naomba msiniangushe.
Kwa hiyo sekta binafsi na shule binafsi na shule za serikali kama hizi hapa ni vyema wakawekeza zaidi katika zile
Igizo linakwenda kuanza, naenda kumpa nabii msimulizi wa igizo hili ili mpate kueleza kwa usahihi.
stadi ambazo zinaweza zikawafanya wanafunzi wakajiajiri na wakaajiri watu wengine, na wakimaliza vyuo na shule wasiende kutafuta kazi, lakini waajiri watu wengine.
Lingine kuhusu CBE, mna encourage klabu za biashara.
Sisi kama chuo cha elimu ya biashara tumeona kwamba tatizo la ajira liko kila mahali duniani na wanafunzi wanaotoka vyuoni na shuleni hawawezi kujiajiri.
Mama Kalulu, za mchana unaamkaje?
Kwa sisi kama chuo tulishaanza tangu mwaka juzi kuwajengea uwezo wanafunzi wa shule za sekondari katika kufanya ujasiriamali na biashara.
Sasa Mama Kalulu, kwa sasa muda wangu wa kwenda kazini umewadia. Kwa hiyo naomba wewe na watoto ubaki hapa.
Tukaanzisha klabu za wajasiriamali mashuleni. Katika hizo klabu tunawafundisha wanafunzi jinsi ambavyo wanaweza baada ya kumaliza kutumia kile kilichopo, kile walichonacho, wazo au chochote walichonacho, kutengeneza ajira, kujiajiri wenyewe na kuajiri watu wengine, hivyo kuisaidia serikali katika kupambana na uhaba wa ajira.
Urembo, mambo mzima za mchana, naendelea vizuri, sijui wewe.
Fanya vizuri, na habari nzuri ni kwamba kumekuwa na maombi kutoka shule nyingi sana kuja kuomba tufungue klabu katika shule zao, na mwaka ujao wa masomo tutafungua klabu nyingi katika jiji la Dar es Salaam, lakini tutaenda na mikoani kule kote ambako tunaendesha.
Sasa hapa huwa natumikaga sana na Kalulu. Nikiangalia kwamba mimi sipo tu basi, kwa sababu mimi ni bosi, sababu yeye anajua kama mimi ni bosi. Nikamwambia mimi ni bosi, hivyo basi kazi zangu maalum sipo kwa ajili ya
Lakini kule Mbeya tunazo klabu na Dodoma, na tutaendelea kwenda katika mikoa mingi zaidi.
Majina yako na cheo chako ulisema?
Dr. Nasibu Mramba, mimi ni kaimu naibu mkuu wa chuo nayehusika na masuala ya taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu.
Halo, za mchana Kalulu.